Matatizo ni mengi sana kwenye mpira ndugu yangu.
Mwana yoyo, yoyo, prison mama, mama, mama.
Tafanyaje? Akawasumbua sana Prison leo. Wafanya usikia.
Kama mnataka kiki kwa piki piki, kwa Yanga haipatikaniki. Wanahangaika bure, wanahangaika, wanajiunga unga. Wanaoumia sio prison, wanaoteseka ni kina fulani.
Anaumia nani? Wakina nani hao?
Kuna watu wanaumia hivi, yaani Yanga inaposhinda kuna watu wanaumia. Wewe haya maumivu, wewe maumivu dada.
Yakoje maumivu?
Kuna watu wanaumia Yanga inavyofanya vizuri kishashinda tu.
Wewe umejuaje kama anaumia?
We yani we, wengine tunakuwa tuko nao kwenye mechi inapocheza. Mpaka nikawa nawauliza, maana mimi sometimes nikikaa uwanjani huwa situlii sehemu moja. Nakuwa nazunguka.
Unahangaika hangaika.
Naangalia zile face. Ukiona sura ambayo haiendani na vigezo vya TBS, yani haijakidhi viwango vya TBS.
Vigezo vya TBS kwenye sura.
Yani kasura, unakuta kasura kaja changamka changamka, wakati Yanga anaongoza, unajua kabisa huyu sasa unamuuliza wewe, sawa umevaa na jezi ya Prison, wewe ni Prison kweli au ndo vile tu, yani kwa leo?
Si chama lake Prison, alafu umecheza nalo. Yaani anaumia kwamba kufungwa.
Usema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hapa mimi nikwambie timu ni hizi mbili tu, Yanga na wale wa pembeni pembeni.
Mbili. Wapi?
Kwa hiyo Yanga anapokuja hapa kuna mtu anajilazimu, tutamsikia hey, mimi, ila huyo huyo mtu huyo, ile timu ile ya pembeni pembeni ikija kucheza na timu yake ya timu Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba, ameshajua.
Pembeni ipi Kigegere?
Kwa hiyo inapokuja ile timu ya pembeni pembeni kucheza nayo, havai tena hiyo jezi. Sasa mimi nawaambia waga ni kweli ni au inakuwa kwamba hakuna namna, inabidi tu nao kwa siku hiyo uwe
Kigegere, niambie kuhusiana na magoli ambayo umeyashuhudia siku ya leo mkishinda 2-1.
Yes, kwanza mimi magoli yetu mawili, Pacome Zouzoua na Pacome
Pacome. Tuishi nayo hiyo hiyo pana.
pwete ya pwete, Pacome na Mzize. Mimi niseme magoli yale kwanza nilikuwa busy, baadaye nashtukia
Ulikuwa uangalii mpira. Nini ndio hao mnakuja kusimuliwa baadaye. Oh, kwa nini kamtoa fulani fulani, kumbe uangalii mpira wewe.
lini, wapi, saa ngapi, kwa mkopi majaki jaki utafuta nini, huyu ulinisikia wapi?
Ndio hapa sasa soko ile.
Hakuna. Kwa hiyo nikaona kaweka chuma ndani, kasema yes. Kwa hiyo mimi niseme hizi timu sisi tutacheza nazo kulingana na wao wanavyokuja. Timu yetu, wachezaji wetu wataendelea kuadapt mazingira yale ambayo tunakwenda.
Wakina nani sasa adapt mazingira?
Wachezaji wetu wana si ndio, yani kama hivi hali ya hewa mchana kulikuwa kama kamvua kanakuja kakapyu, baadaye kwa ile hali kama tukikutana na mazingira ya baridi, wachezaji wana adapt mazingira yale, tunapata matokeo yetu chanya, watu tunasonga mbele.
Kuna ambao hawajaadapt mpaka sasa hivi.
Ukija kwenye kadi labda nyekundu ya Metacha kidogo nayo ilivuruga, lakini mimi niseme kwa ndugu yangu au mchezaji wetu Metacha Mnata ni bonge la kipa, ni kipa bora. Kwa hiyo mimi niseme cha kumshauri, yani baada ya game ndio maana kuna kuwa na zile review of the match.
Akaangalia hao.
Yes, I'm telling you sure from my heart. You just take that ile rekodi ya mechi ambayo umecheza, unakaa unaangalia mwenyewe tu. Lakini Metacha ni miongoni mwa makipa bora na wazuri, ndio maana ili tushawishi mpaka sisi alitoka na akarudi tena. Kwa hiyo waliomleta ni wana weledi, ndio maana wakatazama wakaona huyu ndio anafaa. Hata jamani, hata yule kipa yule ambaye ndio wa timu ya taifa tulienda, mbona tulipigwa tatu, kwamba ndio mbovu? Hapana, ila ni bora.
Tanzania wani sio mbovu.
Ndio maana sana kwambia na Metacha, sio kwamba
Ni kweli.
understand. Kwa hiyo kikubwa ushauri wangu ndio ule. Baadaye hawa jamaa wakaanza kwa wanakuja kwa kuforce sasa oya, walikuwa wanapeleka moto.
Prison wanashambulia. Kwa hiyo amewapelekea sana moto leo.
Sina maneno, sina maneno.
Kipindi cha pili. Ila
Yani walikuwa wanakuja sana yani. Kila nene wanatumia ile advantage ya mtu mmoja hayupo. Baadaye na wao sasa maana walikuwa wanatumia nguvu nyingi kuliko maarifa.
Ndio maana ikawapelekea mpaka wao nao pia kupata red card. Kwa hiyo sheria 17 zimezingatiwa, baadaye mechi ikawa imebalance. Ilivyo balance ndio hivyo, ubora wa wachezaji wetu umeamua mechi, tumepata pointi 3 na magoli 2. Sisi tunakwenda mbele, iliyoisha imeisha, tunaangalia yajayo. Tunakwenda kwenye mechi ya Belouizdad. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ilikuwa ni lazima mechi ya leo tupate pointi ngapi? Pointi 3. Zote 3. Hii inaongeza confidence, kujiamini kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa, kwa sababu wale light kama sisi leo tungepata matokeo ya kusuasua, wangekuja huku kuna, yani wangekuja wako full tank.
Oh, nani? Belouizdad.
Belouizdad, sijui Belouizdad, wangekuja wako full tank. Kwa hiyo huu mchezo umetuongezea kujiamini, tunakwenda kujiandaa, wachezaji wetu wanaenda kujiandaa na mwalimu wetu anawapa mbinu za kuweza kumdhibiti Belouizdad na aache pointi hapa. Tunachukua pointi zote 3. Yes, na uzuri Aziz Ki, umeona oya, ile mwamba.
Fanyaje?
Yaani yule akiingia tu kama wameingia. Prison wenyewe walikuwa wanaona kama wameingia watatu, kumbe kaingia mmoja tu, hatari.
Aziz Ki.
Famasiala, yani uwepo wa Aziz Ki, hata mchezaji mpinzani cha kwanza yule Aziz Ki anamuona katika na engo hizi.
Moja.
Ya kwanza anamuona kama mchezaji, ya pili anamuona kama mfunga faulo, hiyo inakuwa inamwathiri. Ya tatu namuona kama mfunga nini penalti. Kwa hiyo anakuwa akienda kumkaba, yani anakuwa na mawazo kede kede. Kwa hiyo ubora wake mimi nashukuru amerudi, leo kacheza, mechi ijayo Belouizdad yeye aje, na sisi tunachosema tunataka kuqualify to the go at the mbele. Yote kwa yote, wanayanga wenzangu, unapoomba utajiri, unapoomba afya, unapoomba nini, ukumbuke na kuiombea Yanga yetu. Siku zote nawaambia mpira una mambo mengi. Wachezaji wanahitaji kuombea wapate afya, ili siku ya mchezo wanakuwa na afya ya kimwili, kiakili na nini na maarifa pia. Niwaambie tu ya kwamba leo mechi imeishia hapa, tunajiandaa na mechi na kurudi Dar es Salaam. Safari imekuwa nyepesi, laini. Wanaoteseka acha wateseke. Sisi wale Yanga akishakaa kileleni kazi.
Fanyaje? Leo unaongea yani kama vile umechoka sana.
Sio kwamba nimechoka.
Na umeshinda.
Nimeshinda ndio.
Leo ungefungwa ingekuwaje?
Ah, nifungwe wapi?
Yaani unaonekana umechoka mno.
Sijachoka. Azamu hana adabu, katushikia chuchu mai wetu 2-2. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Sisi hao Young Africans, there is no any team can compare with us. Thank you very much and God bless us.
Kila la heri.